Okay, wacha niende kwenye timu yangu, team of the week. Niko na Formation yangu ni ya 352.
Formation kwanza.
Ni kipa nimemchukua Henderson wa Nottingham Forest. Nadhani ali make penalty save, akawa na four crucial saves as well kwenye game, na hiyo mechi imeshindwa by one goal margin. Na mimi siku zote nikimwona kipa kwa ana perform, ku make saves na kuweka timu yake kwa game na kushinda by a solitary goal, naamini kwamba ni kupitia yeye ndo wameweza kupata ushindi. Ni kama last week vile it was the same with Mendy nilivyomchukua. Alafu beki yangu watatu wa nyuma, Koulibaly namweka upande wa left kwa wiki ya pili mfululizo. Nadhani performance yake ilikuwa mzuri, tukiweka bao kando mwanzo, nadhani alikuwa solid. Katikati ya hizo beki tatu nimemweka Jensen wa Brentford. Hakufanya makubwa zaidi, ila kwamba aliweza kucommand, kucontrol defense, kuzungumza. Tuliona sasa captain lazima uwe pale ku make sure kwamba unakuwa protected. Upande wa right wa back three nimemweka Ake. Najua wengi pengine watashangazwa na hili, lakini tuangalie kwamba Man City wamecheza mechi mbili na wako na clean sheet, na yeye ndo amecheza mechi zote mbili. Ukiangalia yeye ndo amecheza full 90 minutes wa game zote mbili pale nyuma na hawakuconcede. Kwa hivyo tusiondoe credit kwake kama center back kwamba amefanya kazi nzuri. Nikienda katikati, ambao ni watano upande wa right flying right back Reece James, kama kawaida yake movement yake anaingia kwenye, anasaidia kuanzisha mashambulizi na ameweza kumaliza na kutoka na bao. Upande wa left nimemweka Diaz as a wing back as well, which I believe ako na potential ya kucheza position kama hiyo. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye unajua hata ukimweka side hiyo anaweza kucheza, na kusema la kweli yeye ndo ameweka Liverpool kwenye ile position ya kutoka na pointi moja, la sivyo Liverpool wangeangulia patupu. Kwa hivyo naamini kwamba kwa mechi zijazo atakuwa very influential as long as ata stay fit. Katikati watatu ambao ni Xhaka. Xhaka nadhani nimeona ni one of his best performance after a long time. Amekuwa disciplined, sio kawaida kumwona Xhaka. Kawaida ni either penalty anatoa ama kupewa kadi. Kwa hivyo alikuwa disciplined na ameweza ku dictate game, kusaidiana na Partey mpaka kuweza kushambulia na kupata bao na ametoa na assist moja. Katikati mwingine ni Bruna. Sihitaji kueleza zaidi kuhusu, mnaelewa ni fundi wa aina gani. Mwingine ni Jensen kutoka Brentford. Nadhani performance yake ilikuwa nzuri ukilingana kwamba ni mchezaji mdogo, lakini kazi ambayo alioifanya, hata kama ni Man U walikuwa kwenye poor poor game, lakini siku zote kama mchezaji unaona kiwango chake kwenye match, then it means huyu mchezaji amefanya kazi ya ziada. Kwa hivyo Jensen kutoka na assist na bao wala yuko kwenye timu yangu ya wiki. Mbele nimemweka Rodrigo wa Leeds, ametoka na bao mbili na Leeds nadhani wameanza vizuri. Mechi ya kwanza wameshinda na hii ya pili point, they do deserve it, kwa sababu na Rodrigo kufunga mabao mawili ni kuonyesha kwamba Leeds wanaenda kwenye mwelekeo mzuri sasa kuliko vile walivyomalizia last season. Na mchezaji mwingine wa mbele ni Gabriel Jesus, kwa mara pili pia kumchagua kwenye timu yangu ya wiki. Well, nitakubaliana na Mani kwamba ni mchezaji wangu pia wa wiki, bao mbili na assist mbili, hilo sitokataa kabisa, na tunaona impact ambayo anayoleta kwa Arsenal pale mbele. Nadhani ni mchezaji ambao wamemiss baada ya muda mrefu wa kucheza mfumo ambao yeye anaocheza sasa hivi. Yuko very yani mobile, hayuko sehemu moja kusema kwamba ni striker anakaa sehemu moja tu. Bao kama la pili lile ambalo alofunga, mimi nilikuwa nategemea kwamba as a striker atakuwa yuko katikati anasubiria kupiga kichwa. Nimeshangaa kuona bao limefungwa alafu far post na mchezaji ambaye namuona ni yeye. Kwa hivyo ina maana ana read game kuangalia kitu gani kinachotendeka pale ili kuweza kupata bao.
Nafikiri, ngoja kwanza, nafikiri ni mbadala wa Ian Wright au ni kama Ian Wright?
Nadhani siwezi kusema ni kama Ian Wright, naweza kusema kwamba Jesus yuko tofauti zaidi, kwamba movement zake Ian Wright tulikuwa tunaona ni more for number 9 than A forward ambayo ana rotate kila sehemu. Kwa hivyo kiupande huo naweza kusema yupo mbele kidogo.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Nikija kwenye goal of the week, mimi nimeenda na Koulibaly. Najua Diaz amefunga bao zuri na ni Jesus pia ni bao zuri, lakini alivyosema Mane ni kwamba
Jesus bao zuri lipi mojawapo? Sababu alifunga mawili.
Hilo la kwanza ambalo alisema kwa kamchipia kipa.
Okay.
Well, yeah, kulikuwa na wachezaji mbele yake ambao wamemblock, lakini kwamba mpira umekuja, alikuwa hana option nyingine yoyote kwamba okay, nizuie, niangalie, ni in time, ni kwamba okay, hapa nisiupoteze mpira, ni ku make attempt nifunge, lakini alijua anafanya nini, kapiga, imekubali, imeingia. Bao la Diaz amechukua wachezaji watano, alifanya kazi ngumu mwanzo, lakini ile kazi ya mwisho ya kustrike unategemea kutoka kwa mshambuliaji yote kwamba anaenda hit on target inakwenda. Sasa nikija kwenye Koulibaly, kwa nini nimechagua? Vitu vitatu hapa vimefanyika: kuna technique, kuna accuracy na kuna power at the same time. Kwa hivyo sio rahisi especially for a defender, a center back. Ndio maana nimechagua kwamba mpira unakuja, akafanya timing kwamba okay, akaweka ile accuracy pale, technique ikaingiana vizuri, power, kipa akasimama. Kwa hivyo kwangu mimi goal of the week.
Manager.
Manager Thomas Frank wa Brentford.